Habari gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, jina langu ni Isaac Makoi nikiripoti kutoka Njoro sokoni, wilaya ya Moshi mjini, mkoa wa Kilimanjaro. Mdau anayefahamika kwa jina la Omary almaarufu kama Mpare amekutwa akitembea na mbuzi kinyume na haki za wanyama. Nyuma ya kamera ni Gaspar Mochali, ungana nasi mwanzo hadi mwisho pate kufahamu tukio hili lilikuwaje na nini kilitokea maeneo haya na kipi ambacho kimemsibu bwana huyu.
Hizi habari ni za kweli kwa sababu amepitishwa hapa akichapwa na kuulizwa akasema ameshafanya mbuzi zaidi ya 10. Sasa hichi kitu kwa kweli kinasikitisha. Huwezi kujua uaminifu wake mtu yukoje, kama ana maradhi, na pia ni kosa la jinai kumfanyia mnyama kitendo hicho.
Ulianza tabia hii mwaka gani?
Mwaka 2019.
Ndio, 16
2000 na ngapi?
19.
2019 uliniambia hivyo ndio. Hebu nyosha maelezo kama ulivyoninyoshia maelezo. Ukimkamataga mbuzi unamfanyaga nini?
Nafanya navyo kitendo cha mapenzi.
Anaweza kufanya hivi.
Kama anafanyaje?
Kama anafanya hivi kwa mbuzi, hata kwa watoto wetu pia anaweza kufanya hivyo. Sisi tuna watoto wetu mtaani, tunakuamini afu kumbe unafanya hivyo aisee.
wako mtaani.
Tunavotoka hapa sasa hivi kumbe unawadanganya, hata unaweza kuwadanganya hata watoto na pipi ukawalaiti.
Amefanya hivyo kweli na ameulizwa akakiri kwamba ni kweli, lakini huwa anakuwa haelewi ni kwa nini anafanya hivyo. Lakini anavuta bangi zake zikishaingia kichwani anatafuta mbuzi.
Umemsikia anasema mwenyekiti?
Ndio.
Ina maana ni kweli hivi vitendo unafanya?
Kweli, lakini sijui hata kinachosababisha mimi nini.
We, unakataa?
Kwamba nakataa mama.
Unakubali, si kweli?
Ni kweli na leo nimekamatwa.
Hatukusingizii. Amekamatwa akifanya hivyo kweli.
Ina maana kwa nini unafanya tabia kama hii hapa? Kwa nini ina maana? Ina maana unakosa kwenda kwa sababu ni rijali.
Wako.
Yaani ni jambo tu ambalo linatokea kwangu, si hata sijui kinachotokea ni kitu gani ambapo na mke.
Mwanamke? Sasa vitendo hivi vinakujaje katika kichwa chako? Unafanya vitendo ambavyo ni vya kiharamia kama hivi vya kulala na mnyama. Huoni kama ni kesi kubwa sana hii, mzee mwenzangu?
Ukweli. Ukweli ni kesi kubwa, lakini mimi siku, yani mawazo hayo ambao muda huo siwezi kuwajua kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kikatokea vitu kama hivyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.